Na mawimbi vyasikia, tulia. Kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Mambo pia yamsikia, tulia, tulia. Mambo pia yamsikia, kutulia. Bwana, nimezima moyo, hamu yanizidi tu, ninasumbuka roho yangu, uniokoe Bwana. Dhambi nyingi na uovu zitanizamisha. Bwana wangu upesi ni wewe utakayenitosha. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia. Kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Mambo pia yamsikia, tulia, tulia. Mambo pia yamsikia, utulia. Sasa hofu imekwisha, ni shwari baharini. Jua letu tena linang'aa, utulivu rohoni. Kaa nami ewe Bwana, nisiwe mimi tu, nami nitafika bandarini, ng'ambo niko nafuu. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia. Kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Mambo pia yamsikia, tulia, tulia. Mambo pia yamsikia, utulia.
Na siku zote namshukuru Mungu kwa sabato nyingine tena, naita sabato ya pili kuwa hapa katika sehemu hii ya Kiserian ama kanisa la Kiserian. Ni wangapi wamewahi niona katika kanisa hili? Wakati nilikuja na tukawa tunaabudu katika sehemu nyingine hapa nje. Tukawa na kibanda kikubwa hapa na tulikuwa na ndugu mmoja anaitwa Brother John Mining. Kwa sasa hivi yuko Afrika Kusini, na natanguliza salamu zake, akanipa na salamu zake niwapatie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Pia mimi ni mume wa mke wa jinsia ya kike mmoja, na ni baba wa watoto kadhaa. Wakanituma salamu. Je, mwazipokea? Wakati ndugu anapoendelea kutayarisha kipengele hichi cha moto, ningependa kuwaletea taarifa tu kidogo, na taarifa yenyewe ni ya aina hii. Jambo la kwanza, mahubiri yanapoanza, tafadhali kama unajisikia kwenda haja ndogo, inua mkono pale popote ulipo, nitaona, nitaambia Baba yangu aliye mbinguni apose. Baada ya ombi la mwisho aliachilie. Tuko pamoja kanisa? Tangazo la pili ni kwa wenzangu walioko hapa mbele.
Na ni kwa jinsi hii napiga marufuku tangazo la kusema ni wangapi wanamkaribisha mnenaji. Nalipiga marufuku kwa kanisa hili kuanzia leo mpaka Yesu arudi. Mnauliza ni wangapi wako tayari kwa kusikiliza neno? Mumesikia vizuri viongozi? Asante sana mtayarishaji wangu. Kwa hivyo isiwahi rudiwa tena katika kanisa hili. Jambo la tatu. Jambo la tatu ni kwamba kama wewe uko katikati yetu, wewe ni mgonjwa na huenda ugonjwa huo ukakusumbua usije ukasikiliza neno hili. Naanza na wito huo kuanza kuomba na wewe. Popote ulipoweka mkono wako juu niweze kuomba pamoja nawe. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa kusikiza neno lako. Tunaomba Bwana kwa wale wote walio wagonjwa katika jina la Yesu Kristo wakapokea uponyaji kutoka kwako. Ili Baba, ninaposhuka na wewe kuinuliwa, neno lako Baba lisipate kikwazo miongoni mwa kila mmoja wetu. Nena nasi kuanzia sasa mpaka tamati, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nilifurahi sana nilipopokea mwito kutoka kwa dada Mary. Natumai mambo hayo yaliyopo kwenye ukuta yanaonekana, utasoma pamoja nami. Wacha kuwasha taa. Haina neno, nitaonekana tu popote. Unaweza kunipata katika YouTube channel kwa wale ambao wanapenda sana mitandao, unaweza kunipata katika YouTube channel inaitwa Bible Ministry. Bible Ministry. Kwa majina yangu rasmi ni Jonah Waitage kutoka katika kanisa la Kericho GK Main Prison. Kericho GK Main Prison. Na niliamka mbele ya kila mmoja wenu na nikawa wa mwisho, karibu wa mwisho kufika kanisani kwa sababu ya matatizo ya usafiri. Lakini hata hivyo Mungu ameniwezesha. Wakati wa mchana, wakati wa saa 8 usikose. Kama ulikuwa umekusudia kukosa, tutajifundisha hatua za kukua kiimani, jinsi ya kupata majibu ya maombi yako. Na ukajiuliza kwa nini maombi yangu nimekuwa nikiomba na hayajibiwi. Ungana pamoja nami wakati wa mchana tuweze kusikiza machoni ama mezani pa Bwana. Nimesema ya kwamba nimeoa, niko na familia, na familia yangu asubuhi wakanipa salamu niwaletee. Ni wangapi wanapokea salamu hizo? Kwa hivyo moja kwa moja tuende katika aya yetu ya leo ambayo ni kitabu cha Zaburi 121, samahani, 122 aya ya kwanza. Mimi siombi kusomewa leo. Keti, relax, wenye kuandika mafungu uandike, nitakusaidia kusoma. Nasoma katika Biblia ya Kiswahili Union Version. Kama uko na lugha yoyote ile, fuatilia katika Biblia yako. Kuna wale wanaofuata katika lugha za mother tongue ama lugha za kimama, na kuna wale wanaofuata katika lugha ya Kimombo. Mimi nitatumia lugha ya Kiswahili na nitakuwa pia na nukuu kadhaa kutoka kwa roho ya unabii. Kwa hivyo fuatana na mimi tunapoenda pamoja. Kwa hivyo Zaburi 121 aya ya kwanza mpaka tutasoma hiyo aya ya kwanza peke yake. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Niliposikia watoto wakiimba, ikanipa furaha kwamba watoto wamekaribishana wao kwa wao, wakasema wako na furaha, wanakaribishana kuja nyumbani kwa Bwana, wanakaribishana kwa Bwana. Nikaangalia, nikajiuliza, council, where are the youth in the council, in the Sabbath School Council? Na lazima katika council, najua mtakapomaliza mkutano wa leo mtakuwa na council ya kusema sabato yetu ilikuwa aje. Muandike minutes, kisha muandike mapendekezo kwa board.
Ya kuongeza kijana mmoja, yani youth, na kuongeza mtoto mmoja. Kama church board hamna habari, Sabbath school ambaye ndio moyo wa kanisa unajumulisha kila mtu, and that is why Sabbath school, mnapoanzisha Sabbath school msilete wazee na wamama peke yao hapa. Nilipoketi pale nikaangalia wazee walikuwa wamekuja hapa Sabbath school, nikasema hapo mumechemsha. Lazima mlete mpaka watoto wahusishwe. Na nimeona mtu akisimama hapa akasema tunahusika wote. Yaani kila mmoja tunahusika, na tunapohusika kwenda kuhubiri, na tunahusika pia kutayarishwa kwenda kuhubiri. Nikasikia wanakwaya mkisema juu ya Yesu alivyotuliza bahari. Tutaongea juu ya hiyo maombi ambayo yanaweza kutuliza, sio bahari tu, kutuliza na shida zetu. Hiyo ya wanakwaya tutailisabia wa baadaye. Lakini watoto wakasema tukaribie, twende kwa Mungu. Ikanipa changamoto. Je, unapoamua kwenda nyumbani kwa Bwana unakuja na furaha ama unakuja na huzuni? Ni watu wengi sana wanapokuja katika nyumba ya Bwana, wanapokuja kusherekea mbele za Mungu hawana furaha. Kama kuna kitu ninachofurahi katika maisha yangu, ninapoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Sister Mary, uliponikaribisha hapa nikasema yes, ni miongoni mwa wanaokaribia nyumbani mwa Bwana. Nikauliza swali tu la kwanza, je, bado mnaabudu kwenye jukwaa lililo pale nje? Nikaambiwa la hasha, tutakuwa ndani ya kanisa. Nikasema wow, nilifurahi mimi waliponambia, nilifurahi mimi waliponambia, twende na twende nyumbani, nyumbani mwa Bwana, twende na twende nyumbani, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana ambapo ndio kanisa la Mungu linaanza wapi? Nimesikia watu wengi especially wenzetu wanaoitwa Waislamu wakisema ya kwamba kanisa lilianzia na Wakristo kule Antiokia. Hiyo ni makosa makubwa ya jinai. Kanisa halikuanza na mitume. Kanisa halikuanza na Yesu Kristo alipozaliwa. Kanisa la Mungu lilianza wapi? Unaposoma soma pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 37 na 38 inasema hivi: Musa huyo ndiye aliyekuwa samahani, Musa huyo ndiye aliyewaambia wana Israeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. 38 Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu. Yeye ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Samahani ndugu wapendwa, ninaongea juu ya Agano la Kale hapa, ninaongea juu ya mtumishi wa Mungu Sauli. Baada ya kuongelesha umati mkubwa wa watu waliokuwa wanataka kumwangamiza, waliokuwa tayari wamepandwa na mori kutaka kumuua huyu ndugu anayeitwa Sauli. Sauli akasema ya kwamba ananena habari za Yesu Kristo. Yesu yupi? Yesu yule ambaye Nabii Musa kule jangwani alinena habari zake ya kwamba atatokea katikati ya ndugu zake. Yesu Kristo akatokea katika kabila la Waisraeli, katika kabila 12, katika kabila ya Yuda. Baada ya Yesu kutokea, Musa anasema ya kwamba atakuwa kama yeye, akatuelekeza kwamba tusimsikize yeye Musa, bali tusikize nabii yule ambaye alituletea habari njema, ndio Yesu Kristo. Yesu huyu ndiye aliyekuwa na kanisa pale jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Hata katika Agano la Kale, kabla ya Yesu kuja kuzaliwa katika mwili, kanisa lilikuweko. Amina. Yesu alipozaliwa, akazaliwa katika Nazareti, katika Uri wa Kaldayo pale. Yesu anapozaliwa katika mji wa Bethlehemu, Yesu anazaliwa katika tamaduni na desturi ya Hiki ya kwamba Yesu hakuzaliwa kama tunavyosema siku hizi ati alizaliwa kanisani. Hakuna mtu anazaliwa kanisani. Hata mtoto wa pasta azaliwi kanisani, wanazaliwa hospitalini, si ndio? Lakini kuna kitu kinaitwa malezi. Mtakubaliana na mimi ya kwamba kumtoa Muislamu wa kuzaliwa, Muislamu wa kuzaliwa kutoka Uislamu kumfanya Mkristo ni ngumu ngumu sana, mpaka Mungu mwenyewe amuite. Kwa nini? Watoto wale wanapozaliwa, kabla hajaanza kutamka mama, baba, anaanza kushikiwa sikio. Inakuwa ni sikio, anashikwa na anaambiwa aweke kidole kimoja juu, aseme Allahu Akbar, yani Mungu ni mkubwa. Lakini sisi wa Kristo tena tunaojua ukweli wa Adventista wa Sabato, tunaosema ya kwamba Yesu anarudi, yani Adventist tunaongoja marejeo ya Kristo mara ya pili, tunakaa na watoto wetu tunawaibisha pale nyumbani, alafu sasa tunasema mtoto akishakuwa sasa mkubwa, yeye ni kindergarten, yeye ni primary, yeye ni nini, ati tupeleke yeye akafundishwe kanisani. Wewe utachelewa. Kwa nini? Wenzetu wale wanaoabudu kwa kutapatapa, wao hupeleka mtoto kabla hajataja baba na mama, wanampeleka kumjua Mungu wao. Je, sisi tunamjulisha Mungu wetu watoto wetu, ama tunangoja pasta aje amhubirie hapa? Na tukifika nyumbani tunasema uliona pasta vile anakaa, tunaanza kumjadili kama ile hadithi ilikuwa hapa ati anaiba. Nikasikia mwingine anasema unajua pasta anakula pesa ngapi zako zimekuliwa? Na unapata mwenye anasema hivyo hata hatoi kitu kanisani. Michango ya harambee hatoi, ya field hatoi, ya makambi hatoi. Alafu ana kazi yake tu. Wewe sema tu, endelea kusema. Hawa wajamaa watasikia, maana ulikataa kuwalea kwa Mungu. Watasikia kile unasema, kesho akikuwa watu wazima waweze kuamua, wanaamua hatuendi kanisani. Ukiwauliza kwa nini hamwendi kanisani, kwa akili anasema si hata wewe mwenyewe unajua wachungaji na watu wa kanisa wanaiba pesa, twende tufanye nini kwa wezi? Si heri nikae nyumbani nijisomee Biblia na nisikize Hope Channel. We ukae kama msichana mwingine kwetu. Mama anamwamsha asubuhi, wanajitayarisha na dadi, wamekaa tayari, wanagurumisha gari, twende kanisani. Binti Agnes, amka twende kanisani. Msichana akamwambia, mam, bado nalala. Akaenda akamwambia, amka, unajua tumechelewa kanisani, amka twende kanisani. Akamwambia, mam, situmiangi. Ati sifanyaje? Situmiangi. Akauliza, utumiangi nini? Ah, mam, situmiangi church. Yaani akaambiwa hata wewe Mkristo unasema hivyo. Akaambia, mama, mshanisikia nikijiita Mkristo, si nyinyi ndio mnaniita Mkristo. Yaani dini ilifilisika kitambo. Wazazi wanachukua watoto kama taratibu, kama tu ni kitu ambacho cha kulazimisha. Hatujawahi fundisha watoto wetu uzuri na umuhimu wa kuingia kanisani na kwenda kushangilia nyumbani mwa Bwana. Yesu Kristo akiwa ndio mfano wetu katika Luka 2 aya yake 40 mpaka 42. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12 wakapanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Wacha nikupe taarifa mpya ambayo wewe Mkristo hujawahi jua. Ni hivi, Yesu Kristo walikuwa na ibada ya Sabbath school. Nimesema ya nini? Alafu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka, kama vile tunakuwa na sikukuu ya vibanda ya makambi, wanaenda wanajumulika katika inaitwa district gathering ambayo ilikuwa inafanyika Jerusalem, lakini walikuwa na Sabbath school yao pale nyumbani, na mtoto ikajulikana ya kwamba amepata umri wa miaka 12. Kwani mnadhani Waadventista tulitoa wapi kubatiza mtoto akifika miaka 12? Tulitoa hapo. Alipopata miaka 12 wakaenda ili Yesu naye akapokea ubatizo wake pia, akapokea sasa kuingia darasa la pili.
Atoke katika darasa la watoto aingie sasa ameingia darasa la nini? La happy. Akaingia pale. Yesu alizoeshwa desturi ya kwenda kanisani. Ndiposa katika Luka 4:16 Yesu kama ilivyokuwa desturi, kitu amelelewa na imeingia ndani ya roho yake. Wakati ametengana na wazazi wake, ameanza ministry huko nje akiwa na miaka 30. Wazazi hawako, baba yake alikuwa amekufa. Yesu akawa ameachiwa carpentry. Unasoma katika kitabu cha Marko 6 aya yake ya 5, alikuwa ameachiwa carpentry, akawa anafanya fanya pale nyumbani. Alipofika miaka 30 akajua wito wangu sasa umeelekea kazi. Akaacha carpentry akaenda, maana hiyo ndio kazi baba yake alienda, akawa amemwachia. Mpaka unapata Mathayo 13 aya yake ni 54 na 55. Yesu anatafutwa na ndugu zake na baba, na mama zake kuambia kwamba carpentry uliachia nani? Akauliza, dada yangu na baba yangu ni kina nani? Ni hawa wanaisikiza Injili. Kumbe akawa ameacha ucarpentry azame ndani ya mahali alikuwa amelelewa ambaye ni Ukristo. Je, watoto wetu tunawafundisha tabia ya aina gani? Ndiposa tunasikia ya kwamba nalifurahi. Yesu mwenyewe akawa ni furaha yake hata alipoenda Yerusalemu. Wakati wazazi wanatoka wakirudi nyumbani akiwa mtoto mdogo wa miaka 12, Yesu akazalia pale hekaluni, akabaki pale hekaluni, akawa anaongea mambo ya kujifundisha Biblia. Nashangaa sana, nashangaa Wakristo wa siku hizi, mtoto mdogo alilelewa anaitwa Yesu, anabaki hekaluni na wazee wakifanya majadiliano ya Biblia. Lakini kuna Wakristo wa saa hizi, ukimaliza anakimbia wapi? Anakimbia kwa nyumba kwenda kufanya nini? Utapata ana watch television, ameenda harusi ya rafiki yake, ama matanga inapangwa ya rafiki yake, alafu anasema unajua nilikuwa na join wenzangu. Wewe, Yesu atakupata ukiwa umechelewa. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. Kuna nini nyumbani mwa Bwana? Kwa nini tufurahi? Kwa nini Daudi aseme nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana? Kuna nini cha kufurahia? Jambo la kwanza, kuna maombi. Kuna maombi. Jambo la pili, kuna neno. Jambo la tatu, kuna kuabudu. Wacha nichanganue mambo haya nikianza na maombi. Katika kitabu cha Prayer kimeandikwa na dada mmoja maarufu sana, mnabii wa Mungu, dada Ellen G. White. Kitabu cha Prayer ukurasa 96 paragrafu yake ya pili. Hiyo ni chapter ya kwanza ya kitabu hicho. Inasema hivi: when you are privileged to meet with your brethren in the church, tell them the necessity to keep open the channel of communication between God and the soul. Wacha nitafsiri kwa Kiswahili tu. Wakati umekuwa na fursa wa kujumuika na ndugu zako kanisani, uwakumbushe maana ya kudumisha uhusiano kati ya Mungu na roho na nafsi zao. Tell them that if they will find heart and voice to pray, God will find answers to their prayers. Anasema hivi, waambie ya kwamba ikiwa watapata nafasi ya kumwomba Mungu, Mungu naye atapata nafasi ya kujibu maombi yao. Amina. Nikiwa bado sehemu za Voi kule ambapo tumetoka na ndugu yangu hapa mmoja anaitwa Brother Kioko. Wazee, mkitaka mtu akuja kuhubiri siku ya Amo, ndio ule anashika kamera, mtafute yeye. Anajifanya ameshika kamera saa hizi, lakini mshike kando, mtasitambua wazee. Tukaa tumeenda kanisani, tunaimba hapo, wamama wanaimba vizuri sana, mpaka wanapoimba hapa mbele unasikia uko karibu kusalimia mbinguni. Lakini kesho ikifika Jumapili unawapata wako kwa mama mwingine mahali palikuwa panaitwa Sofia, wanaenda wanaombewa na mama mwingine ameshika Biblia, wanagongwa vichwa, receive, receive, toka Pale wamama wanaoimba hapa kanisani na kuongoza ibada waliponiangalia waliingia chini ya majani na wakakimbia wakaenda nyuma ya nyumba, ati kusudi nisiwaone. Wakasahau nyumbani mwa Bwana ndiko kuna furaha, si wale waombezi. Bwana Yesu asifiwe. And that is why watu wamedanganywa na wale wanaojiita prayer warriors, wamekimbia mpaka Shakahola, wakaenda wakaangamizwa. Kwa sababu gani? Walisahau ukitafuta nafasi nyumbani mwa Bwana kumwomba Mungu, Mungu naye anatafuta nafasi ya kukujibu maombi. Exhort the brethren to pray. Himiza watu kuomba. Ndiposa nataka kuhimiza kanisa la Kiserian kwamba bila maombi hauwezi kusurvive. Bila maombi hauwezi kutoboa. Utaombaje? Unapomaliza ombi la kwanza, uhakikishe umesema nimebakisha ombi lingine moja. Every time you pray, make sure you tell yourself, I am remaining with one more prayer. So kila mara utakuwa na deni la maombi. Unapoomba, unapoomba na unapoomba. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake wa 17, Yesu anatuambia kupitia kwa Paulo, ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Na tunaposema ombeni bila kukoma, mtu mmoja aliniambia mzungu aliposoma na Mwafrika aliposoma kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, Mwafrika akapata mahali pameandikwa omba utajibiwa. Kuna mwingine kasema tafuta utapata, ingine kasema bisha utafunguliwa. Ati Mwafrika alipopata mahali imeandikwa omba utapata, akaacha kufanya kazi. Kila siku ni kesha kanisani, kila siku ni ibada, kila siku ni fellowship, kila siku ni mkutano wa Wednesday, mkutano wa Sunday, ako kanisani, kanisani, kanisani. Hatujaambiwa hivyo. Ati mzungu naye alipopata mahali imeandikwa omba, akaenda mbele, oh, tafuta. So nahimiza Wakristo hivi, omba lakini usiache kufanya kazi. Enda utafute. Na ukitafuta mahali unaona pamekuwa pagumu, bisha, utafunguliwa. Lakini usijae kama wanafunzi wangu hapa. Sijasema msiende kusoma, soma kabisa, lakini pia omba kabisa. Mambo haya mawili yaende pamoja. Usikae kama vijana wengine ambao tulikuwa pamoja zamani zangu wakati wa kidato cha 4. Tunakuja ibada ile ilikuwa inaitwa CU wakati wa shule. Tuko hapa tunaimba hapa mbele, wengine wako huko nyuma, wazee walikuwa wamekomaa. Mimi nilienda shule na wazee wengine ambao walikuwa wamekomaa, kuna wengine hata walikuwa wameoa. Tunapoimba hapa mbele, wao wanaimba huko nyuma vitu vyao. Tunaimba hapa, Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma. Na wako huko nyuma wanaweka na mabesi. Bwana Yesu alisema ombeni bila kusoma, ombeni bila kusoma. Nakwambia kwamba wao saa hii nikienda kijijini tusimame na hawa, nikikwambia tulisoma na hii kijana, unaniambia mbona unaita babu yako kijana? Wamezeeka, walikosa kupita kwa sababu walianza kutusi wakisema ombeni bila kusoma, na wao kusoma kweli. Nikienda saa hii nikiwa na bag, nikienda kushuka wananiambia si tukusaidie bag alafu tusaidie na 20 bob. Omba lakini usisahau kufanya nini? Kazi. Omba lakini usisahau kusoma. Ndiposa tunasema ya kwamba utajifunzia wapi maombi hayo? Utajifunzia kanisani. Kuna ombi la kwanza lililo la maana sana ambayo watu wengi wamelipuuza, ombi la kufungua. Wakati Yesu anapoleta mibaraka yake, unaposoma katika kitabu cha Marko 15, soma yote kwa sababu nataka kutoa vipengele vitatu hapo. Unapata ya kwamba Yesu wakati anapotoka pale kwenye Praetorio, pale kwenye hukumu, ilikuwa ni saa 12 asubuhi, wakampeleka mpaka Golgotha. Yesu akasulubiwa saa 3. Kwani unafikiria Sabbath School kwa nini tunaanza? Ni kwa sababu ukombozi wetu ulidhihirika saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Ulidhihirika saa 3 Yesu anaposulubishwa. Inapofika saa 6 tunapomaliza ibada yetu, ni kwa sababu gani? Kwa sababu giza liliingia, giza likaingia dunia yote saa 6. Kwa Nini tunakuwa na Bible study saa 9? Giza likaisha saa 9, Yesu akasema imekwisha. Tunakuja kumjadili haya masaa ya saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Soma 15 Marko utapata maneno ninayokuambia. Kwa hivyo ninaongea juu ya maombi yale ya asubuhi. Kuna morning devotion ambayo tunatakiwa tufanye saa 12 asubuhi pale nyumbani kwetu, lakini wengi wamepuuza. Wengi wamesahau maombi ya kuanzia pale nyumbani. Nilikuta siku nyingine niliambiwa, nilisikia leo watoto wakiambiwa nani atatuombea? Mtoto aliomba vizuri sana. Niko na uhakika nikisimamisha kundi hili la kanisa lote, niliambia nikuja hapa kila mtu aombe, kuna mwenye huyo mtoto atamshinda kwa watu wazima kweli. Na kuna watoto ambao kwao hawaombi. Watoto wanategemea ile ya shule. Ukiambia mtoto aombe, anakuja anasema may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. Hivyo tu ndio anajua, ajui maombi. Hiyo alisikia wapi? Shuleni. Je, kanisa tunaomba? Sasa maombi sasa yaliyo ya jumla, yaliyo ya maana katika imani ya Wakristo ni ile maombi ambayo inatakikana kila mtu ayakimbilie. Hata kabla hujavaa, kabla hujafanya lolote, kimbia kabisa, kimbia ifikapo saa 3, njoo upate ombi hilo. Ikiwezekana na uko pale barabarani na unaona saa 3 imefika na hujafika kanisani kwa sababu ambazo zinaeleweka hazikukufikisha, tafadhali popote ulipo, ikifika saa 3 inama uanze kuomba pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ili mbingu inapoleta baraka hizo za kwanza, wewe u miongoni. Kuna wengi sana hata ninapohubiri hivi wameanza kusinzia kwa sababu Roho Mtakatifu alipokuwa akimwagwa asubuhi, wewe ulikuwa mteja kanisani, hata barabarani ulikuwa mteja. Roho akaja akamwagwa kila mtu, na wale waliombea njiani wakamwagiwa, wewe ukawa mteja. Tunapoongea hapa tunapiga makelele, wewe unalala. Kwa sababu gani? Umuhimu wa maombi ya kwanza. Jambo la pili, kuna neno kanisani. Katika kitabu kinachoitwa Testimonies on Sabbath School Work, ukurasa wa 10, paragraph ya kwanza, hiyo ni chapter ya 3 katika kitabu hicho. Dada wetu anatuambia kwamba the Sabbath School affords to parents and to children a precious opportunity for the study of God's word. Kwa nini tuseme ndio moyo wa kanisa? Hapa ndio tunakuja na in-depth study of the word. Inatakiwa tukuje tujadili, twende katika vikundi, niulize hapana, hapo hujaongea vizuri, niambiwe hapana, inaenda hivi, nirekebishwe. Tukikuja mahubiri unasikiza unaenda, lakini Sabbath School ndiposa tunakuja kujifundisha neno la Mungu kwa hakika. Kwa nini watu wengi sasa hivi hawakui? Ni kwa sababu neno la Mungu halina nafasi. Kwa nini? Anafika mahubiri anaanza, anatoka mahubiri ameisha. Hakuna kitu anacho study, hakuna kitu kinachomfikia. Nasikiza neno la Bwana lasema katika kitabu cha Wakolosai 3:16 ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, mkifanyia nini? Katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hata wanakwaya, niligombana na kwaya yangu ambayo ilikuwa ya Voice Central kitambo hicho, nikaambia kitu cha kwanza, mimi sitajiunga na kwaya ndio niwapige vizuri, ijapokuwa walikuwa wananipenda, lakini nilikuwa nawapiga baadaye, kwamba hamwezi kuja mkakuja kwaya practice ya masaa 2 devotion, mnakuja mnaomba ombi fupi, mnasoma aya moja, alafu mnaimba na mseme mnajazwa Roho Mtakatifu. Hii ni kuhubiri. Unapata mtu anajitenga, anaomba, ana study ili atengeneze mahubiri. Tunaambiwa mhubiri wa kwanza asimame hapa. Wewe mwenyewe wiki nzima hujasoma neno, ulikuja tu practice. Jiulize unaimba nini? And that is why tunapata nyimbo zingine. Kuna moja nilipiga marufuku kule Voi. Nyimbo gani hiyo? Ilikuwa inaimba hivi: nilipokuwa nalima shambani, nitakapokuwa nalima shambani, Yesu kulia, mimi kushoto, mimi na Yesu. Nilisema hiyo wimbo isiwahi imbwa kanisani popote. Kwa sababu gani? Mimi siendi mbinguni kwenda kulima. Na hakuna katika Biblia neno la Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22 aya 21 mahali inasema tukienda mbinguni tunaenda kulima.
Yesu atapanguza machozi yetu, ataondoa uchovu wetu, tutaenda tufurahi pamoja na Yesu milele. Amina. Yaani mimi niko pale naenda kumwangalia kwanza, nitazunguka nimuone Mungu, nione kiti cha enzi, nione Yesu, niangalie mikono, niangalie alama za misumari. Yaani yoyote utaniambia nitalima saa ngapi? Ndiposa unapata wale ambao ni walimu wa watoto wanakuja, tunapeleka watoto wetu. Siku moja niliongea katika kanisa moja, wale wengi wakanichukia, na ninalirudia hapa. Tunafundishwa Biblia asubuhi wakati kichwa bado ni fresh. Unapata watoto wetu badala ya kufundishwa neno, mwingine anaambia avocado, avocado, papa. Hiyo ni nini? Fundisha hiyo huko. Wakati wa Bible study watoto wafundishwe Biblia. Unaweza niuliza, na ndugu, unapokaa strict hivyo? Hata ninakuwa strict hivyo mpaka kwa watoto wangu. Hata wakitoka kanisani saa hii, ushike umwambie kila mtoto mpaka ule mdogo, umwambie niambie Genesis chapter 1 ni nini ilifanyika, anakuambia. Chapter 2 ni nini ilifanyika, anakuambia. Chapter 3 ni nini ilifanyika, anakuambia. Ukitoka Genesis umwambie ni nini creation and first family. Umwambie Exodus inasema nini, anakuambia. Wana wa Israeli wakakuwa wengi, wakatolewa utumwani, wakarudishwa Kanaani. Walawi ukipeleka at least ako na kila kitu cha kukuambia katika kila hadithi. Kwa sababu gani? Neno la Kristo na likae kwa wingi. Yaani kwa ufupi inasema ya kwamba kama kuna kitu inastahili uwe nayo kwa wingi ni neno la Mungu, sio pesa kwa banka, sio magari, sio manyumba. Utajirike, utajirike kwa neno la Mungu. Na utatajirika vipi kama wewe ni mtu wa kutype, kuja kusomewa na uende? Ni wakati wa mimi na wewe wa kurudi katika maandiko matakatifu. Ndiposa huwa mimi ninasema unaweza kunidanganya na mambo ya siasa, unaweza kunidanganya na vile serikali inaenda, lakini huwezi nidanganya na nani? Na neno la Mungu. Ndiposa hata tunapoenda mahali alafu sijawekea watu wasome hivi, niambie mtu nisome. Ukisoma hata ukikosea koma, nakwambia hiyo sio Biblia, hiyo ni wewe. Tusomee Biblia. Kwa nini? Nataka nitajirike hapa. Ndiposa nitakapokuwa ninaimba, ninaimba kenye kinatoka kwa Biblia. Ninapoongea, naongea kenye kinatoka kwa Biblia. Ninapoenenda, naenenda kwa sababu imeandikwa. Jambo la tatu, kuna nini kanisani? Ibada, ibada ya Mungu wetu. Katika Yohana 4:24 Mungu anauliza, Yesu mwenyewe anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo wa yeye ambaye ni Mungu iwe wamewapasa kumwabudu katika roho na pia kweli. Ukirudi mstari wa 23 unaambia kwamba Mungu anatafuta waabudu halisi kumwabudu kama hawa. Kwa nini wanatafutwa? Hawako. Siku hizi ni system. Ibada ni nini? Ibada inaanza nyumbani. Nikawa naambia watoto wangu, mke wangu ananiuliza, ai, ati nini hiyo kitu hiki? Niliwaambia tunapofanya ibada hapa nyumbani lazima pia tuwe na sadaka. Ili ibada itimie lazima tuwe na wimbo, tuwe na maombi, tuwe na neno na tuwe na sadaka. Akaniambia sasa hiyo tutaandika nini? Nikamwambia kila siku tukiwa na ibada tunatoa sadaka, tunaweka bahasha inaitwa home worship, tunakuwa nayo. Na sasa tutaenda kuandika nini kanisani? Nikamwambia tukichukua kanisani, tunapofika kanisani tunaandika family. Lakini sasa kila sabato pia kila mtoto ako na bahasha yake. Kila mzazi, mimi na mke wangu, kila mtu na bahasha yake. Lakini sasa kutakuwa na moja ambaye ni ya ibada ya katikati ya wiki inaitwa family. The Waitages family. Tunapeana hiyo pia. Nasema nini? Ibada imekosekana katika manyumbani mwetu. Kitu kimoja kinaitwa televisheni imechukua nafasi ya ibada. Kitu kinaitwa simu za mitandao imechukua nafasi. Unapata mzee ako pande ile ako WhatsApp, mama ako pande ile ako Facebook, unapata watoto wako pande ile wako Nickelodeon. Oh, tunakwenda wapi? Alafu sasa unapata watoto wengine wameanza kulala kwa viti. Njooni tuombe, njooni tuombe haraka haraka. Kuna familia moja ilinishangaza sana. Yaani wakati ilipofika ibada ya jioni, mtoto mmoja akakimbilia Biblia, mwingine akakimbilia nyimbo za Kristo, mwingine akasema ninaomba.
Wenye alifungua nyimbo, alifungua wimbo namba 12. Inasema nini kanisa? Kanisa halo, wimbo namba 12 inasema nini? Hata hamjui. Mwenye alifungua neno, alifungua Yohana 3:16 na akaikariri. Mwenye aliomba akaomba sala ambaye watu wanaita sala ya Bwana. Swali likaja kwa wazazi, kwa nini baba hakuweza kujibu kwa nini watoto wamekimbilia hivyo? Lakini mama alikuwa anajibu. Akasema angeliachia baba yao kufundisha ama kuendesha ibada, baba angeanza kwanza kwa kusoma the whole chapter. Baada ya kusoma the whole chapter, aanze kuambia kila mtoto umeelewa nini? Ehe, na kisha amuulize maswali. Arudi kwa kila mtoto, kwa kila mtoto mpaka kwa mama. Baada ya hiyo, kila mtu aanze kutoa wimbo wake na nyimbo yote. Na ukishamaliza unaulizwa, kwa nini ulitoa hiyo wimbo? Kwa nini ulichagua? Ibada ninayoongea sio ya kuchokesha watu, ni ibada inayoongeza umuhimu mpaka mtoto anapokuwa nje, anapokuwa shuleni, anatamani siku atakapofika nyumbani waendeshe ibada hiyo. Hata Samueli naye katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1:19 neno la Bwana linasema Elikana pamoja sasa na Penina na Hana, ninaongea juu ya hiyo familia. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ni pale hekaluni baada ya kwenda asubuhi na mapema. Biblia inaniambia walienda saa 5. Biblia inaniambia wakaona mapema. Kwa Kiingereza inasema very early in the morning. And very early in the morning is not 9 a.m. Ni asubuhi mapema. So walijua umuhimu ya yale maombi ya kwanza ya kanisani, wakabarikiwa. And that is why Biblia ukisoma sura ya pili vizuri, sura ya kwanza vizuri yote, utagundua Hana anapoenda kuomba, utagundua ni Elikana na Hana wako peke yao kanisani na Eli ambaye ndio pastor. Kwa nini washiriki wengine hawajafika? Ndiposa hakuweza kuona washiriki wengine, alimuona huyu mama peke yake, akamwambia, kwani umelewa mama? Ndiye akamwambia, bado ni asubuhi, sijalewa. Nilikuwa namlilia Mungu anipatie mtoto. Kweli Hana akapewa mtoto mwanaume, jina lake Samueli. Je, wewe unachukua hizo mibaraka za kwanza ama wewe ni wale ambao wanakaa wapate wengine wameshabarikiwa? Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Tutakwenda kivipi? Tutakwenda na nani? Na tutakwenda lini? Hiyo ndio majibu matatu. Tukimaliza Mungu atakuwa ameongea na kitu kwako. Kwa swala la kwanza, tutakwenda kivipi? Kitabu ni cha Ayubu 22 aya yake ya 21. Neno la Bwana lasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujulia. Unaenda kivipi nyumbani mwa Bwana? Ni kumjua Mungu zaidi. Umjue Mungu ndipo unapoenda kwake, ujue unaenda kwa nani, umjue huyu Yesu. Ndiposa tunaenda pale nje, tunakuta marafiki zetu, tunawaambia uzuri wa huyu Mungu, tunawaambia uzuri wa Mungu. Ninahofia kwamba nyakati za zamani tulikuwa tunatumia mbinu mbaya, wazee, mbinu mbovu sana kwenda kuhubiri. Tunaenda tunakuta watu tunaambia kwamba usiposhika sabato unaenda motoni. Sabato ya nani kwanza? Ushamwambia kwanza kuna Mungu. Tuambie watu wamjue Mungu. Na hata sisi Wakristo tukishajua Mungu vizuri, hakuna mtu atatulazimisha kuja kanisani vizuri. Hakuna mtu atatuambia kwamba kwa nini umekaa nyumbani. Unapomjua Mungu kabisa, unaharakisha kwenda mahali yupo. Jambo la pili, unamwendeaje nyumbani kwa Bwana? Kwa imani. Waebrania 11 aya yake ya 6. Neno la Bwana lasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wote wamtafutao. Twende kwa imani. Mungu tunayeabudu ni Mungu wa imani. Tutaongea mambo ya imani baadaye. Tutakwenda kivipi Yohana? Tutakwenda kivipi? Ondoa sanamu. Kitabu cha Mwanzo 35 aya yake ya 2 na ya mpaka ya 4.
Hiki ni kipengele kizuri sana ambacho watu wengi ambao tunaishi mjini hatukipendi. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake ya kwamba wao na wote waliokuwa nyumbani mwake na waliokuwa pamoja naye waondoe miungu migeni waliokuwa naye. Na miungu ambao waliambiwa waondoe, unapata ya kwamba waliambiwa waondoe ili wapande Betheli. Bethel ni wapi? Bethel. Beth means house, inamaanisha nyumba. El inamaanisha Mungu, nyumbani mwa Mungu. Ili kupanda nyumbani mwa Mungu lazima tuondoe miungu ya kigeni. Miungu hiyo ya kigeni ni ipi? Inasema tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa huko Shekemu. Kumaanisha ya kwamba tunapokuja nyumbani mwa Bwana, ondoa miungu migeni. Kuna watu saa hizi mumeomba hamsikizwi, mumeimba, mumetoa sadaka, lakini Mungu anasema shida sikusikii, una miungu. Na tutapanda kivipi nyumbani mwa Bwana ili tusherekee na tufurahi uwepo wa Bwana? Tunapotoa hizo vitu. Earrings. Karibu kina dada waseme usiguze hapo. Hiyo ni miungu. Kama uko naye, enda tupu, zitupe kwa moto. Na waambie Mungu nimetupa miungu, nisikize. Uone kama hata kusikiza leo hii. Hizo vitu unajipandikiza, bangles, earrings, necklaces. Hizo vitu mnaziongeza mpaka nywele za kusuka, na hizo zote ziondoe, Mungu aweze kuabudiwa vizuri. Unapokuja nyumbani mwa Mungu utakuja ukisherekea. Jambo la pili, tutakwenda na nani? Lazima twende na familia zetu na twende na mali zetu na kila kitu tulicho nacho. Musa akaulizwa hivi na Farao katika kitabu cha Exodus, ambayo ni Kutoka sura yake ya 10 aya yake ya 8 mpaka 9. Neno la Bwana linasema Musa na Aroni wakaletwa tena kwa Farao, naye akamwambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na ng'ombe zetu na tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Mungu ama kumfanyia Bwana sikukuu. Kuna watu ambao wakati kama huu watoto wetu wanaenda shuleni, wale wanaoenda shule za kutwa ama day school. Unapata wazazi tunakuja, watoto wetu tumewapeleka wapi? Shule. Wazazi wengine tumewapeleka katika zile mashule ambazo hawadhamini Sabato. Unapata mzazi badala ya kuweko kanisani, nimeenda visiting ya mtoto, kuna Parents Day. Enda tu, enda tu. Siku ile Yesu atakuja, utafanya kitu ambacho kilifanyika Kipkabus. Unajua Kipkabus? Kipkabus iko sehemu ya Burnt Forest. Ukiingia ndani Burnt Forest kidogo, uingie ndani. Zamani kidogo ilikuwa ni wakati wa makambi. Na wakati huo wa makambi pale Kipkabus, wakati watu walikuwa wamejaa, wanajulikana Waadventista wako kwa makambi ambao walikuwa wanakuja kukampu. Lakini kuna wale wengine ambao huwa wanaenda wakirudi, lakini kuna wale walikuwa wamekampu. Ghafla Sabato, mhubiri alikuwa anahubiri, kukatokea na kitu kinakaa mfano wa upepo wa kisulisuli, ile upepo ya kuzunguka ikawa imepita Kipkabus town, ikawa inapita inang'oa blue gum zile kubwa kabisa na inavuma, watu wakapiga nduru mtaani, na ikaanza hiyo upepo kuelekea kwa makambi ya Waadventista wa Sabato. Watu town nzima wakakimbia wakasema leo SDA wanaenda mbinguni. Watu wakaanza kufukuza, wanafuata upepo huu ambao umeng'oa miti ukiandaa njia ukielekea mahali watu walikuwa wanaabudu. Watu wakapiga nduru wakisema tukimbie tuchukuliwe pamoja na SDA mbinguni. Wa SDA, Waadventista wenzangu walikuwa kwa makambi, wale ambao ni lukewarm wakaona wamejaa kiwanjani, ambaye ni makambi makubwa. Upepo ukaanza kuja ukielekea sehemu yenye watu wako, na inaelekea ikipitia karibu na pulpit.
Watu wakaanza mguu niponye kuchomoka, wengine wakaruka juu ya fence wakakimbia, watoto wadogo wakatupwa. Mama anasema ipotelea mbali, mtoto anatupwa chini, anakanyagwa. Wamama wakikimbilia usalama, wazee walisahau wako na bibi, wako na wake, wakaruka wakikimbia. Kumefanyika nini? Wanakimbia, upepo ukakuja. Mchungaji akajaribu kuambia watu, jameni msitoroke, jameni msitoroke, neema ya Bwana ipo pamoja nami. Wakristo wakawa wanatoroka. Wale waliokuwa jasiri wakasonga karibu na pulpit, wakaambia pastor, tufanye nini? Pastor, tufanye nini? Watu wakawa wanakimbia kiwanjani. Upepo ukakuja, ulipofika kwenye watu waliokuwa kwenye jukwaa pamoja na wachungaji na waliobaki, ukagawanyika, ukapita sehemu sehemu, ukaanza kuwazingira na ukaanza kuwafuatilia wale ambao wanakimbia. Jiulize, ingekuwa ni wewe, hiyo mbio ilikuwa ya namna gani? Wanapokimbia wanapatana na watu wanaokimbia wakisema SDA wanaenda mbinguni leo, wakakimbia kuja kulaki ili angalau wakutane na Yesu akienda mbinguni, waende na hawa. Naye wengine wanatoka kanisani wakichomoka mbio wasipatikane. Unakwenda na nani? Isaia 8:18, Isaia akasema yeye na watoto wake wako ishara katika Israeli. Yeye ataenda na watoto wake. Maombolezo 2:19, tulilie watoto wetu ambao wanapotea mitaani, wanapotea katika njia kuu. Tuwalilie watoto wetu, tuwalete, tuwashirikishe. Imebidi juzi nianze kuingia mashule yetu, wale ambao wako katika public schools, nianze kutembea kule kwa sababu wamekuwa neglected. Wafundishe pia kuna Mungu wa Sabato pale. Je, kuna mikakati katika kanisa hili tunawatembelea Sabbath school zetu za mashule? Siku moja pale nyumbani kwetu shule ya msingi nikaangalia, we must have a Sabbath school here. Nikaenda, ni shule ambayo inaongozwa na Wakatoliki. Nikaenda nikachukua Biblia yangu vizuri sana, nikaenda nikakuta mwalimu mkuu tena ni Mkatoliki pia. Nikaambia nimekuja PPI. Akaniambia hapana, unajua PPI ni ya shule. Nikamwambia hata mimi najua, sijakuja kanisa. Unaposoma curriculum ya shule inasema Pastoral Program Instructions for Seventh Day Adventist. Hebu soma kwa curriculum. Akaniambia yenyewe iko. Nikamwambia hata mimi nimekuja. Nipatie chokaa na duster. Ninaenda class. Sikuja kufundisha nyinyi, ninaenda class. Nikaenda nikapatiwa Adventista wangu. Kengele ilipopigwa nikamaliza lesson, nimemaliza maombi. Watu wengine wanaitwa Church of God Seventh Day wakaungana na mimi kwa sababu hawana mwalimu wao. Maana hapo kabisa katika curriculum ya shule inasema if the school does not provide you may seek a resource person. Nikamwambia na resource person. Akaniambia si mko na curriculum yenu? Nikamwambia yes, sisi Waadventista tuko sote tuko na curriculum. And that's why nimekuja. Nikaruhusiwa kila siku nikikuja sijui huko kwenu mnafanya lini. Kule kwetu inafanyika Fridays PPI. Nachukua duster na chaki naingia kwa class. Wiki ya pili, wiki ya tatu kuna wale wakosa dini wakasema tumeona SDA inashika. Wakakuja. Wiki ya tatu wale wa CU wengine wakasema ni kama SDA inashika, wakaingia. Miezi miwili down the line nilikuwa najaza darasa, wanafunzi wanasimama mpaka nabakishiwa na mahali nimesimama tu kwa blackboard. Hiyo ni Sabbath school ndogo. Wacha kanisa likakuwa, watoto wakaenda kuhubiria wazazi wao nyumbani, wazazi wakakuja wanataka kuchoma headmaster. Umegeuza shule kuwa SDA. Akaambiwa curriculum, wanafuata curriculum na ndio hii. Kwa nini nyinyi muje kuja na curriculum inasema mnastahili kuja kama resource person? Ikakuwa vita, ikakuwa vita. Siwaambii ilishia wapi. Tutakwenda lini? Jambo la mwisho la tatu, tutakwenda lini? Kitabu cha Walawi 23 aya ya 3. Tutakwenda lini nyumbani mwa Bwana? Msisahau, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Tunaenda lini? Tunaenda Sabato. Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, sio ya kwenda remedial shuleni. Ni Sabato ya kustarehe kabisa, sio ya kwenda matanga. Ni Kusanyiko takatifu, sio ya michango, sio ya kwenda katika party, ni kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, including ya betting, including ya social media. Msifanye kazi yoyote, including transactions za M-Pesa. Msifanye kazi yoyote, maana ni sabato ya Bwana katika makao, si lazima kanisani, katika makao yenu yote. Hata kwako ni sabato. Kuna wenye wakitoka hapo wanaenda kufua, bado ni sabato hata ukifika nyumbani. Mwingine ananiambia ati mahubiri ikisha si sabato imeisha. Wewe ndio umesema, si Biblia. Biblia sabato itafanyika kuanzia jua litue jana Ijumaa mpaka litakapotua leo, sabato iishe. Tutaenda lini? Tunaenda sabato. Saa ngapi? Saa ngapi tutakwenda? Asubuhi na mapema. Marko 1:35. Tutakwenda saa ngapi? Hata alfajiri na mapema sana. Akaondoka, akatoka akaenda mahali pasipo na watu, akaomba huko. Yesu mwenyewe mwanzilishi wa sabato alikuwa ni tabia yake kuamka asubuhi na mapema na kwenda kumpata Yesu, kumpata maombi. Imagine Yesu mwanzilishi wa sabato, Yesu muumbaji, Yesu Mungu, ati anaenda kuomba. Na wewe binadamu na madhaifu yako yote hautaki kuamka mapema. Jamani, si utashindwa sana? Sio Yesu peke yake aliamka mapema. Kuna baadhi ya watu wengi waliamka mapema. Wacha nikutajia kadhaa ili niweze kuhitimisha siku hii ya leo. Wa kwanza ni Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mazoea ya kuamka mapema sana kwenda kufanya ibada. Soma katika kitabu cha Mwanzo 19:27. Sio yeye tu, pamoja na familia yake waliamka mapema kwenda kuabudu. Sio Abrahamu peke yake, pia na Musa. Katika kitabu cha Kutoka 8:20, Musa alijenga tabia ya kuamka mapema. Hata mimi ninapokuwa kazini naamka, unaweza uliza ndugu Kioko hapa, alishathibitisha. Mimi naamka mapema, nafanya mazoezi. Tumejenga tabia na wazee fulani, mnaamka mapema, tunaanza mazoezi, tumevaa tracksuit, tunaamka, tunakimbia. Tunakimbia wapi? Tunapiga raundi, na raundi hiyo itamalizikia kanisani. Tunakuja tunaabudu, tunapiga raundi tena, tunarudi makwetu, alafu unaingia kazini. Sio Musa peke yake, hata Elikana naye katika Samueli tuliyosoma ya kwanza, Samueli wa kwanza 1:19, Elikana na Samueli na mama yake, yani hiyo familia ya Elikana ilijenga tabia ya kuamka mapema kwenda kuabudu Mungu. Sio hawa peke yao, hata Ayubu katika kitabu cha Ayubu 1 aya yake ya 5, yeye na mke wake na watoto wake wote 7 walijenga tabia ya kuamka mapema na kwenda kwenye ibada. Hata Yesu huyu tunayemfuata leo hii, yeye pia na wanafunzi wake walijenga tabia ya kuamka mapema. Katika Luka 24:22, wanafunzi wa Yesu walikuwa wamezoeshwa na Yesu kuamka mapema na kwenda kwenye ibada. Ili niweze kuhitimisha, tazama mafungu haya mawili. Zaburi 24 na 7 aya yake ya 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndio hili. Sio mengi, ndio hili tu moja. Gani? Ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake, ama uzuri wa Bwana, na kutafakari hekaluni mwake. Nilijaribu kuangalia maisha ya Yesu, nikaangalia major miracles ambayo Yesu aliyafanya. Aliyafanya siku ya Sabato na alifanya mapema asubuhi. Nimeangalia tu miracles zote yenye alifanya after Sabbath, after service ya saa 5 ilikuwa ni ile alienda tu kuponya mama ya mke wa Petro. Hiyo tu. Lakini hizo zingine zote amefanya asubuhi na mapema. Nikashuhudia nikasema kabla hata ya mahubiri ndio naona nilianza na maombi ya uponyaji. Kwa nini? Maana ninajua the first part of the morning is very important. Waebrania 10:25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, kwa kadri muonavyo siku ile Kuwa inakaribia. Tusiache kukusanyika, tusiache fellowship, tusiache Sabbath school yetu iangamie, bali tujumuike pamoja ili Mungu aweze kuwa Mungu kwetu. Na kuuliza hivi, Yesu anaporudi atakuta umezama katika neno, katika ibada na katika maombi, ama atakukuta umelegea? Tabia yako ambayo Yesu amekuonyesha mfano wake ni upi katika maisha yako? Ningeomba tusimame ninapomalizia na hadithi fupi hapa. Tusimame tu ndio nimalize na hadithi hii. Ni ya maana sana kumalizia hadithi hii, maana bila hiyo hatutaweza kupata picha. Siku moja kule kwetu, baada ya msichana fulani kuwa amepata kazi nzuri na amepata mchumba mzuri, anataka kumuoa kanisani kwa harusi, akanunulia baba yake suti nzuri tu ya bei ghali. Na kitu cha kushangaza ni kwamba baba yake hakuwa amewahi vaa suti. Ni wale wazee ambao wamevaa akala maisha yao yote. Mnajua akala? Watoto mnajua akala? Ni kiatu kimetengenezwa na tairi. Hako na nguo nyingine, ni ile nguo ya kuvua, unavua usiku, unavaa asubuhi. Akanunulia baba yake nguo, akamwambia, "Dadi, hii utavaa siku ya harusi yangu." Harusi ikapangwa, ikapangika. Baada ya siku ya harusi kufika, baba akasema, nikivalia nguo hii nyumbani itafanya nini ndugu zangu? Itachafuka. Ni ile wakati wa kitambo yangu na kina wazee kama hawa, harusi haikuwa inaletwa magari mingi, ilikuwa inakuja tu ya bibi harusi. Mzee unachomoka na watu wengine mnakutania kanisani. Baba akasema, ninaenda kuvalia nguo kanisani ili isichafuke. Na kule kwetu kulikuwa ni rough road. Si mnajua rough road? Alafu gari tulikuwa tunaabiri ni zile madri. Wachana na Nissan mnaita madri. Ni zile matatu za zamani, mlikuwa mnaketi mkifanya nini? Mkiangaliana. Alafu kulikuwa na chuma hapa katikati ya kushika hivi. Sasa mzee akaingia, alikuwa ameweka suti yake katika paper bag ya yellow. Ni wangapi waliona paper bag ya yellow? Good. Sasa baba akaweka paper bag yake, akaingia kwa ile gari, akachukua paper bag akaweka chini ya miguu yake. Maana kile kiti ilikuwa ni kama foam, unaweka chini vitu. Kuna wengine wameshika vitu hapa. Sasa walipokuwa wakikaa, kuna mzee alikuwa opposite yake, ni mzee wa rika. Ikabidi wazee waanze kujuliana hali, wewe ni nani, habari ya utokako, unaenda wapi? Akasema pia nami naenda kuoza msichana wangu. Wakawa naongea hivi na ni rough road, gari inaenda ikitingizika tingizika. Yule mzee aliyekuwa akikaa opposite alikuwa na mzigo. So wanapoongea mizigo yenye yako chini kwa kitu, maana wazee wamekaa hivi, mizigo zinapishana, zikifika pande hii, gari ikiegemea hivi, mizigo zinasonga hivi, ikiegemea hivi inasonga hivi, mizigo zikawa zinafanya nini? Zinapishana, zinapishana. Mzee alipoona anakaribia kanisani, akasongeza mzigo wake akaweka chini vizuri, akaambia kondakta, nashuka hapo kanisani la SDA. Akashuka, harusi watu wameimba, vipaza sauti vinaimba, MC kama huyu wanasema harusi tunayo, tunayo, tunayo. Baba akaingia akauliza, naweza badilisha wapi? Unfortunately hawakuwa na vyumba vingi kama hivi vyenu. Ni ile ya kijijini, si unajua ya kijijini? Hata hatuna nyumba za pasta wakati huo. Akaambiwa utaenda kubadilisha katika choo cha wanaume. Na katika kule kwetu choo si hizi za flushing, ni zile za pit latrine. Mzee akaenda akaangalia kwenye ukuta, akaangalia kuna msumari mmoja. Akachukua msumari, akachukua ile paper bag akaiegemeza pale. Akaanza kutoa nguo baada ya nguo. Akasema hii koti nimejulikana naye hata imekosa rangi. Asanti na kwa heri ya kutoonana. Akaisindikiza. Akatoa shati, akaisindikiza. Akatoa longi, akaisindikiza. Mwisho sasa akasema kitu kitakuwa cha mwisho kukitoa ni wakati nitakuwa nimevaa, nivae kiatu, nitupe hii. Akala wapi pia? Chooni. Mzee akageuka, akaangalia paper bag yake, akaitoa kwenye ukuta, aanze kuvaa nguo moja baada ya nyingine. Kwa bahati mbaya, kwa bahati, kumbe yule mzee alikuwa ameketi pamoja, hata yeye alikuwa na paper bag ya yellow. Vitu vikawa vinapishana. Mzee kutoa hivi, ikawa ni sukuma wiki. Mzee akaanza kutokwa na jasho Kule nje watu wakaanza kubisha chooni, mzee fanya haraka. Mzee akasema ngoja. Wewe unaambiwa vitu saa hizi, marekebisho ni sasa. Unaweza kungoja yakawa ni siku za mwisho. Fanya matengenezo sasa, zama katika neno, furahi nyumbani mwa Bwana. Maana ukichelewa utakuta kweli umechelewa, na utachelewa kabisa mpaka watu watakucheka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wa pamoja nami wanasema, Yesu, nataka kuanza uhusiano mpya katika nyumba yako siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mikono iliyoinuliwa pamoja na yangu. Baba, tunakiri ya kwamba kuna wakati tumekosa tukidhani nyumba yako ni nyumba ya kawaida kama sokoni ama kwingineko. Tumekuwa tukiingia na kutoka kiholela, lakini tumegundua leo hii ni siku ya kufanya marekebisho. Kuanzia mimi pamoja na msikilizaji ambaye ameweka mikono juu, Baba, ututengeneze upya na utufanye upya, ili Kristo tufanye uhusiano wetu nawe, ili unapokuja tuwe tumevikwa haki yako, tusije tukapatikana bila neema yako tukaenenda uchi. Sahihisha kila mmoja wetu, na asante pia kwa sababu umetuponya. Asante kwa sababu umetuumba upya. Utujaze Roho wako tena upya, ili Kristo tujitolee kazini mwako. Bariki hata wote viongozi katika kanisa hili, bariki na mchungaji, bariki pia baba board, na ubariki wote wanaoongoza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu aweze kuwabariki.